Israel yazuia kombora la masafa marefu kutoka Yemen. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanikiwa kulizuia kombora la masafa marefu lililorushwa kuelekea Tel Aviv likitokea Yemen Jumapili. Kundi la Wahuti la Yemen limekiri kuhusika na shambulio hilo. Kulingana na jeshi la Israeli, kombora lililorushwa lilitua kwenye eneo la wazi na hakuna taarifa zozote za uwepo majeruhi waliotokana na shambulio hilo. Tukio hilo lilisababisha kulia kwa ving'ora ikiwemo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Israeli na katikati mwa Tel Aviv. Jeshi limeeleza kuwa milio ya milipuko iliyosikika ilitokana na kuzuiwa na mfumo wa kujilinda dhidi ya makombora. Itakumbukwa kuwa jeshi la anga la Israeli liliushambulia mji wa bandari wa Hodeida nchini Yemen mnamo mwezi Julai na kusababisha vifo vya watu 6. Lilifanya shambulio hilo baada ya waasi wa Kihuti wanaoungwa mkono na Iran kuushambulia kwa droni mji wa Tel Aviv mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa upande wake, afisa habari wa waasi hao kupitia ukurasa wake wa X amesema kombora la Yemen lilifika Israeli baada ya majaribio 20 ya nchi hiyo kushindwa kulizuia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema nchi yake itatoa adhabu kubwa kwa waasi wa Kihuti wanaoungwa mkono na Iran walioishambulia Israeli kwa kombora mapema Jumapili. Netanyahu amesema hayo kwenye kikao chake cha wiki na baraza la mawaziri na amesisitiza kuwa amedhamiria kufanya kila liwezekanalo kuwarudisha kwenye makazi yao watu waliolazimika kuhama kaskazini mwa Israeli kutokana na hali ya usalama. Netanyahu ametoa onyo hilo kwa waasi wa Kihuti muda mfupi baada ya kundi hilo kuthibitisha kuwa ndio limehusika na shambulio la kombora lililofika katikati mwa Israeli kwa mara ya kwanza. Hayo yanajiri wakati jeshi la Israeli limekiri kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa shambulio lake la anga kwenye ukanda wa Gaza ndilo lililowaua mateka watatu raia wa Israeli mwezi Novemba mwaka uliopita. Miili ya mateka hao ilirejeshwa nchini Israeli mwezi Disemba. Kamanda wa kundi la Hamas Ahmed Ghandour aliuawa kwenye operesheni hiyo. Vilevile, balozi wa zamani wa Marekani nchini Saudi Arabia ametahadharisha kuhusu dhamira ya kupenda kujitanua ya Israeli na kusema kuwa itikadi za kidini za Myahudi wenye misimamo mikali zinaitaka Israeli kujitanua nje ya Palestina ili kutawala nchi nyingine za Mashariki ya Kati. Charles Freeman Jr. amesema kwamba Israeli inataka kudhibiti eneo kubwa la Mashariki ya Kati hatua kwa hatua. Ameongeza kuwa mwishowe Israeli ina lengo sio tu kuwafukuza Wapalestina katika nchi yao, lakini pia kutawala eneo zima la Asia Magharibi. Balozi wa zamani wa Marekani nchini Saudi Arabia amesisitiza kuwa kuna beji ya kijeshi inayovaliwa na baadhi ya watu katika jeshi la ulinzi la Israeli inayoonyesha Israeli kubwa ambayo inajumuisha sehemu za Misri, kaskazini mwa Saudi Arabia, Jordan yote, Syria, Lebanon na hata sehemu ya Iraq inayojumuisha mto Furat. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani ameeleza kwamba kwa Wazayuni wenye itikadi za kidini, ardhi hiyo iliahidiwa kwa Wayahudi na Mungu. Katika muktadha huo, hivi karibuni televisheni ya Al Jazeera ya Qatar ilimnukuu Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akisema Israeli itatugeukia baada ya kukalia kwa mabavu Ramallah, na ikiwa itaendelea kwa njia hii itaelekeza mazingatio yake mahali pengine mpaka Lebanon, Syria na ardhi yetu ya kati ya mto Furat na Nile. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, wizara ya mambo ya ndani ya Venezuela imetangaza kuwa imezima mpango wa shirika la ujasusi la Marekani wa kutaka kumuua rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro. Taarifa iliyotolewa na wizara ya mambo ya ndani ya Venezuela imesema kuwa raia 6 wa kigeni wakiwemo raia watatu wa Marekani, wawili wa Hispania na raia mmoja wa Jamhuri ya Czech wamekamatwa nchini humo kwa tuhuma za kuhusisha au kuhusika na jaribio hilo. Diosdado Cabello, waziri wa mambo ya ndani wa Venezuela, ametangaza katika mahojiano na televisheni ya taifa nchi hiyo kwamba ilipangwa kuwa raia hao wa kigeni wangeshiriki katika mpango wa CIA wa kupindua serikali ya Venezuela na kuua viongozi kadhaa wa ngazi ya juu wa nchi hiyo akiwemo Rais Maduro. Akizungumzia silaha zilizogunduliwa ambazo ziliingizwa nchini Venezuela kinyume cha sheria kutoka Marekani, Cabello amesema kuwa silaha hizo zilikamatwa kutoka kwenye kundi jingine la maajenti wa shirika la ujasusi la Marekani waliohusika katika njama ya kumuua Maduro. Waziri wa mambo ya ndani wa Venezuela amesema kwamba mmoja wa raia wa Marekani waliokamatwa anajulikana kwa jina la Wilbert Joseph Gostanda Gomez ni askari wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani, na kuongeza kuwa Gomez ana historia ya kuhudumu katika nchi za Afghanistan, Iraq na Colombia. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imethibitisha kukamatwa kwa mwanajeshi wa zamani wa nchi hiyo nchini Venezuela. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.